Kilichobadilika msimu huu baada ya thamani ya klabu yetu kupanda, uwezo wa klabu yetu kupanda, na nyie wote ni mashahidi ndugu zangu waandishi wa habari, kile kinachofanyika pre-season, baadhi ya nchi huwa wanaandaa mashindano maalum ya timu hizo kukutana, kujipima nguvu kuelekea msimu unaoanza. Kwa hiyo msimu huu programu yetu ilikuwa ni kukaa Avic Town mpaka mwisho, pale pale ambako tumekuwa tukiandaa timu yetu mara zote, tutokee pale pale kuelekea msimu. Lakini tumepokea ofa nyingi, maombi mengi ya timu tofauti tofauti zikitualika twende tukacheze mashindano ya pre-season. Niwaambia siku fulani tumepokea ofa nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi uongozi ukae chini uanze kuchambua hizi ofa kwa upana wake na faida gani klabu itapata kama tutakwenda. Zilikuwepo ofa za Afrika, zilikuwepo ofa za nje ya Afrika kwa maana ya Europe na Asia. Kote Young Africans zilipata mialiko iende ikacheze hizo tournament. Lakini baada ya kuketi chini, uongozi wa Young Africans ukaangalia ratiba na ratiba ya mashindano, kwa maana ligi inakwenda kuanza lini. Of course kuna mechi za ngao, kuna ligi na mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Uongozi wa Young Africans ukakubali mialiko miwili tu katika mialiko mingi ambayo tumeipata. Mwaliko wa kwanza ni kwenda Mpumalanga. Kuna mwaliko tumeupata wa timu ya TS Galaxy ya South Africa ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa. Pale kuna mashindano ambayo yanafanyika na mashindano haya wamealikwa pia Augsburg kutoka Ujerumani. Hii Augsburg ni timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani almaarufu Bundesliga. Wamealikwa pia pale. Na wao Augsburg wakati wanakuja kushiriki haya mashindano ya Mpumalanga waliweka kipengele pale, katika timu mnazokuja kushiriki haya mashindano, timu kubwa zaidi ni ipi tuanze nayo? Wale wakawajibu katika timu zote hizi kubwa ni hawa Young Africans kutoka Tanzania. Kwa hiyo tukakubaliana twende South Africa kwa ajili ya kushiriki haya mashindano au hii tournament ya Mpumalanga, na mechi yetu ya kwanza ni tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Tarehe 20 tutacheza na Augsburg. Haujasikia vibaya eh? Yanga tarehe 20 anakwenda kucheza na Augsburg ya Ujerumani kwenye mchezo wa kirafiki. Augsburg ambayo baada ya maandalizi hayo atakwenda kucheza na Bayern Munich. Yanga atarudi kushughulikia watu kwenye CAF Champions League. Hamjasikia vibaya, ndio iko hivyo. Tarehe 20 Yanga na Augsburg. Na mechi ikichezwa tutakuwa tunawapa matokeo, sio mechi za kimya kimya. Mtu anashonwa asemi. Tarehe 20 mechi yetu ya kwanza. Sasa timu inaondoka lini Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini kwenye hiyo tournament? Timu inaondoka siku ya kesho tarehe 18 hapa majira ya saa 7 mchana. Chote cha Young Africans kuelekea Afrika Kusini kuifata hii mechi ya kwanza tarehe 20 dhidi ya Augsburg. Baada ya hapo tarehe 24 kuna mechi nyingine Young Africans tutacheza. Tutacheza sana wenyeji wetu TS Galaxy. Lakini TS Galaxy sijui waliona nini? Sijui wao waliona nini. Wakataka mechi hii, kitaalamu wanasema iwe closed door. Yaani iwe mechi ambayo haina mashabiki. Yaani tupige kimya kimya. Yaani sijui waliona nini. Maana unajua moto utakaowashwa na Augsburg ukienda kuhamishiwa kwao kwa namna kama wakajiongeza kama mechi hii tuifanye iwe closed door, isiwe na mashabiki. Nazungumza hili ili mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri pengine kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini, na nyie waandishi wa habari mnaopanga kusafiri kwenda Afrika Kusini, mashabiki wa Yanga na Watanzania wanaoishi Afrika Kusini wapate kuelewa mechi ambayo mashabiki wataruhusiwa kuingia ni mechi ya tarehe 18 dhidi ya Augsburg. Tarehe 20 dhidi ya Augsburg ambayo itapigwa kule Mpumalanga. Umeelewa vizuri? Mechi ya tarehe 24, mechi hii mashabiki hawataruhusiwa kuingia. Baada ya mchezo huo tarehe 24, tarehe 25 timu itaondoka sasa kutoka Mpumalanga itarudi Johannesburg. Hapa tayari kuna mashindano mengine ambayo tayari taarifa yake ilishatoka. Kuna mashindano ya Toyota Cup ambayo Young Africans tutacheza na Kaizer Chiefs siku ya tarehe 28. Naelewa kwa tarehe 24 baada ya mechi Tarehe 25 timu itaondoka Mpumalanga, itarudi Johannesburg, na Johannesburg ikifika pale tarehe 26 kuna tukio la kijamii litakalofanyika, alafu tarehe 26 hiyo hiyo jioni timu itaondoka kuelekea Free State ambako ndiko mechi sasa itachezwa kati ya Yanga na Kaizer Chiefs. Tarehe 28 timu itaondoka Free State itarudi Johannesburg. Tarehe 29 safari tutaianza usiku kutoka pale Johannesburg kuja Dar es Salaam, na tarehe 30 mabingwa tutakuwa tumesharudi hapa, tumeshafunga hiyo tua yetu ya Afrika Kusini, tumerudi hapa kwa ajili ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 na ngao ya jamii tarehe 8. Hiyo ndiyo ratiba ya Young Africans kwenye kipindi hiki kilichobakia cha pre-season, kutoka maandalizi ambayo tumeyafanya pale Avic Town mpaka mechi ya kwanza ya kirafiki mpaka mechi ya mwisho na mpaka tutakaporejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kilele cha wiki ya wananchi. Hapo kwenye timu kama kuna maswali pia nawakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari.